Jana nilialikwa katika uzinduzi wa reality show yake Gigy Money ambayo inaitwa The Reality, itakayoonekana kupitia Zamaradi TV ya Azam TV, na show itakuwa inaruka siku mbili kwa wiki, Alhamisi na Ijumaa saa 3:30 usiku. Sasa kwenye uzinduzi huo Gigy Money alipata fursa ya kutoa hotuba yake, na katika hotuba yake alieleza jinsi ambavyo kuna mambo ambayo ameyafanya ambayo hajivunii kuyafanya, na ndio maana ameamua kuanzisha kampeni inaitwa Sio Ujanja, ambayo lengo lake ni kuwakumbusha vijana wasichana kuwa makini na namna ambavyo wanatumia simu zao, mitandao ya kijamii na mambo kama hayo. Kwa hiyo lengo lake ni kuzunguka katika shule hapo baadaye kwenda kuzungumza na wasichana, kuwaelimisha zaidi namna ambavyo wanatunza utu wao. Mimi nilikuwa pale na hizi ni video nilirekodi kwa simu yangu mwenyewe na nikawa nimeshare pia kwenye page ya Instagram. So hazina quality ile ambayo ni professional, lakini naamini utaelewa kilichoendelea. Nimeona ni share pia na wewe mwana SnS ili walau uweze kujua kama ulipitwa nini ambacho Gigy Money alikiongea na ujue kilichotokea katika uzinduzi wa reality show hiyo. So tazama jinsi ambavyo alizungumza.
Kwanza napenda kutanguliza salamu kama wakubwa zangu, shikamoni, wadogo zangu hamjambo. Pia napenda kushukuru watu wote waliofika hapa, kumshukuru Mungu pia kutupa pumzi na afya, na kuwashukuru wageni waliko kwa kupendeza, kwa kulithamini hili jambo, kwa sababu sio jambo rahisi. Pia napenda kushukuru familia yangu, mama, kwa kuniruhusu kufanya kila kitu tulichokifanya, which is reality show. Zamaradi kwa kuniamini, nashukuru sana. Naishukuru Azam TV, channel ya Zamaradi TV pia 413. Nina maneno nataka kushare na nyinyi ikiwa kama Gigy Money. Lakini kuna kipindi ambacho niliwahi kuwa selfish sana na nikajiwaza mimi tu bila kufikiria wengi walio pembeni yangu, ambao kufeli kwangu kuna waathiri kwa namna kubwa. Kuna kipindi ambacho nilifanya mambo sikumwaza mwanangu, namaanisha Myra, wala mama yangu Lisa, wala ndugu zangu. Lakini naamini katika ukuaji sio wa umri bali au ila wa akili, binadamu kila siku tuna siku mpya ya kujifunza, pia kufunza wengine. Mwingine anaweza akajiuliza Gigy Money atatufundisha nini? Lakini nataka nikwambie, watu hawajifunzi kwa waliopatia tu, hata waliokosea wana nafasi kubwa ya kuonyesha wapi usipite, nini ukwepe, sababu failed, yani nilifail, si ndio? Failure zetu, failure zao au ni mafunzo kwa wengine au kwako pia nitazama sasa hivi. Pamoja na wengi kuniangalia kwa jicho la hukumu, bado naamini pia kuna wadogo zangu wengi zaidi wananiangalia kama mfano na wanafuata nyendo zangu vibaya mno. Wanaotaka kukanyaga nilipopita kwa kuamini maisha yangu ni rahisi. Nataka nitumie miaka yangu iliyobaki kuelekeza na sio kuwapoteza. Na hata pale nitakapokosea nitakiri wazi kwa kuwa nilichokifanya sio ujanja. Kama uliona picha zangu, kwa hiyo unaniangalia sasa hivi, nataka nikwambie huo sio ujanja. Kwa hiyo unaona kuvuta mavitu ya ovyo ovyo ndio maisha, nakwambia kuwa huo sio ujanja. Kwa mdogo wangu ulikuwa shule na kusii, kama upata nafasi ya kusoma, soma sana. Kukimbia shule, kuruka ukuta, kukwepa masomo pia sio ujanja. Gigy unayemwona hapa, kama ningepata nafasi nzuri ya kusoma ningekuwa noma nyie. Lakini kuna sehemu zinaweza kuwa struggle, sababu kuna vitu nilikimbilia ambavyo sio ni faida yake mpaka sasa hivi nilivyosimama vingi, sio ni faida yoyote ni short. Kabla sijaendelea, nataka nikuonyeshe kitu kidogo. Naomba watu wote mwelekeze macho kwenye screen.
Screen yetu hapa, uone kitu kidogo kabla sijaendelea.
Yeah. Wow. I miss you too, baby. Niko tunapata vibe kidogo.
Nimekukumbuka sana leo, ndio maana nimekupigia. Nitapita kukuona hapo.
Okay. Sawa.
Tumie picha zako basi nikuone jinsi ulivyo.
Fresh. No. No. No.
Nadhani wote tumeangalia clip vizuri. Huyo mnayemuona hapo ni msanii mwenzangu anaitwa Lulu Diva, na ametumika kupeleka ujumbe ambao nataka kuwapa sasa hivi, kwa kuwa hayo yote unayoyaona sio ujanja. Kwa mabinti wadogo, hakikisheni mnaiga mazuri yetu. Na kwa kusema hivyo, nataka nizindue rasmi leo kampuni I mean kampeni kidogo, shiko msima tu sijamani nikosea. Nataka nizindue leo kampeni yetu ambayo itahusu sio ujanja sana sana, itakayohusisha ziara za mashuleni, kuongea na wanafunzi mbalimbali wanaochipukia na kutuangalia kama mifano. Tunaenda kuweka wazi yale yaliyosababisha kufeli kwetu. Tumefeli kwa namna moja nyingine, lakini tunaweza kuwarekebisha zaidi ili wakwepe njia hizo, wasizifate kabisa na wafate njia zinazostahili. Kama ambavyo nilisema mwanzo, sio wanaopatia tu wanaweza kuwasomesha watu, ila waliokosea wana nafasi kubwa zaidi ya kusomesha, kwa sababu sisi tayari ni wahanga moja, na sisi tayari ni mifano hai kuonyesha wapi mpite wapi msipite, kukwepa yaliyotukumba sisi wengine. Hivyo pamoja na reality show hii itaenda sambamba na kampeni yetu ya Sio Ujanja, ili kwenda sawa na kutimiza lengo lililotuleta duniani. Ni waombe wadau mbalimbali mliokuwepo humu ndani. Naona matajiri wengi sana hapa. Shout out to Vunja Bei. And naomba tu wadau mliokuwepo humu ndani na wengineo wakubwa watu support kwenye hili. Tunaomba sana support yenu kwa namna kubwa ili kuwezesha hili jambo pia liende kwa ukubwa. Ila kwa zaidi naomba niwaambie tu kwamba reality show yetu itakuwa inaonyeshwa kila Alhamis na Ijumaa pale pale Zamaradi TV kwenye wanaita kingamuzi au tuseme kisumbizi, sijui ya Kiswahili kidogo mimi tu English. Azam channel namba 413 ni Azam pekee yani. Kwa reality show yangu itapatikana popote zaidi ya Azam, Zamaradi TV channel 413 kila Alhamis na Ijumaa. Asanteni.
Get in the know, come on and get